Na mimi nitatekeleza ratiba ya leo hata kama itaisha saa 3 usiku. Kwa hiyo na nyie muwe tayari. Wale wadau wakuu ambao watapaswa kutembea na mimi tuwe sote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wale ambao mnaona ni muhimu kuwa kwenye safari hii, tuwe wote kwenye ziara. Wakati mwingine huwa napenda kukutana na wananchi. Na hawa wananchi wana namna mbalimbali. Wengine hukaa kimya kusikiliza tu, lakini wengine wanataka kusema, wengine wanataka waulize. Mimi sina majibu, majibu yote mnayo wenyewe. Na nilipokuwa naendelea na ziara zangu huko, nina experience ya Watanzania wengine hawawezi kusema kwa maneno, wanaandika kwenye karatasi. Wanamuonyesha kiongozi karatasi, wanaandika neno. Kwa hiyo watendaji tutakapokuwa huko, hao wenye makaratasi yao wasizuiwe, waachwe na mimi niyaone maneno yao. Kwa hiyo kamanda, wala usizuie mtu yote mwenye karatasi, kwa lugha nyingine inaita bango. Ile ndio njia ya kunifikishia ujumbe. Na sasa viongozi utakaokuwa na mie, ukiona bango lisome, kama linakuhusu tafuta majibu. Utaratibu wangu na kuleta mbele, utoe majibu kama litatokea. Jana sikupata hiyo, inawezekana pia na leo, sijui mmetoka mmewazuia.
Hapana, sio.
Kwa hiyo watendaji napoandamana nao, maana yake natafuta majibu, na kuwa na majibu na kwenda kwenye msafara wenye majibu ya matatizo ya wananchi. Kwa hiyo kila mmoja ajipange vizuri. Ukikuta swala la afya na wewe unashughulikia afya, tafuta jibu la afya, takuleta mbele, utoe ufafanuzi. Kila mmoja na idara yake. Huo ndio utaratibu wangu.